Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Unaona nini mbele yangu? Hivi nimekuwekea hapa leo ni vitu muhimu sana kwa kuku wako. Ni vitu muhimu sana kwa kuku wako. Guess what? Hapa kuna mwarovela, kuna kitunguu maji, kuna kitunguu swaumu, kuna limau na majani ya limau pia, sawa? Nataka nikupe somo leo kuhusiana na umuhimu wa limau kwa kuku wako. Limau tu. Baadaye nitakuletea kitunguu swaumu, baadaye nitakuletea kitunguu maji na mwarovela pia. Sawa. Sasa tuangalie limau. Limau ina umuhimu gani kwa kuku? Na kwa nini uwape limau? Basi nikwambie limau ni dawa nzuri sana ya mafua kwa kuku. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV. Ukipenda Kadala Poultry Farm. Hapa tunajifunza vitu mbalimbali kuhusiana na ufugaji wa kuku. Kama wewe ni mgeni mara yako ya kwanza, basi karibu sana na usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Tunahitaji support yako pia. Kwa hiyo ukicomment utakuwa umetusaidia sana, lakini pia ukisubscribe ni muhimu sana kwako. Lakini pia tunakuomba ukikutana na tangazo, lisikilize kwanza tangazo liishe, alafu ndo uanze kusikiliza video yako. Please usikatishe tangazo, usiskip tangazo. Ndo namna pekee ya kutusupport, sawa? Sasa nataka nikupe umuhimu wa limau au faida za limau kwa kuku. Pamoja na kwamba na kwa binadamu kuna faida, najua wengi mnazijua faida za limau kwa binadamu. Zile zile kwa binadamu pia na kwa kuku zina umuhimu wake. Faida ya kwanza kabisa, limau ni kinga ya mwili kwa kuku. Lakini si unajua limau ni kinga ya mafua kwetu pia. Limau kwetu ni kinga ya mafua. Limau inatupatia appetite hasa kwa wagonjwa wa malaria. Limau hii inatukinga na corona. Kama unakumbuka miaka ile ya corona 2020, 21. Unakumbuka limau ndio ilikuwa habari ya mjini. Kwa hiyo kwa kuku limau inaongeza kinga ya mwili. Lakini hii limau pia ni booster. Inaongezea vitamini hawa kuku. Vitamini C. Lakini limau ina boost kuku kukua kwa haraka pia, hasa vifaranga. Kuanzia wiki 2 ndio unaweza ukaanza kuwapa majani ya dawa za majani vifaranga. Lakini chini ya hapo sikushauri kuwapa. Ila wakishafika wiki 2 na kuendelea unaweza ukawapa majani kama mimea kama ya limau, vitunguu swaumu, asali unaweza ukawapa. Tunaelewana? Kwa hiyo limau pia ni booster, inawaboost kuku ili waweze kukua. Ina mchango mkubwa sana kwenye kumkuza kuku, hasa vifaranga. Tunaelewana? Tunaelewana jamani? Limau inasaidia kuondoa viambata mbalimbali vya sumu katika mwili wa kuku. Vinatoa viambata mbalimbali vya sumu katika mwili wa kuku. Kwa hiyo jitahidi kama una limau hapo nyumbani kwako, wapatie kuku wako limau, bata, ndege wa aina yoyote ulionao wapatie limau. Unawapatiaje? Unawawekea kwenye maji. Kwangu mimi huwa nachukua limau naliosha vizuri, nalikatakata na liblend pamoja na mbegu zake na kila kitu. Na blend na wachanganyia kwenye maji ya lita 20, limau 2, limau 3 na wawekea. Hata limau 4 na wawekea. Tunaelewana? Kwa hiyo ni wewe tu. Au kama hauna basi unakamua au una blend kwa ile blender ya mkono ya kiplastiki ile, unaikuna ile limau mpaka inaisha kwenye ile blender ya kiplastiki. Tunaelewana? Kwa hiyo nimekwambia inaondoa viambata vya sumu katika mwili wa kuku. Tunaelewana? Inadhibiti bakteria na vimelea mbalimbali ambavyo kuku anaweza akavipata katika banda. Kwa mfano unyevunyevu ule ambao unakuwa ndani ya banda, kwa hiyo unaleta bakteria mbalimbali wa magonjwa mbalimbali, magonjwa ya kuhara. Kwa hiyo ukiwapa limau, limau inaua vile vibakteria na vimelea ambazo vinaingia katika banda na kusababisha kuku wako kupata magonjwa yasiyokuwa na sababu. Kwa hiyo limau ina play part kama antibacteria. Tunaelewana jamani? Limau inatibu mafua completely. Inatibu mafua jamani. Shahidi wazuri ni nyinyi wenyewe. Wakati wa corona mnakumbuka corona ndugu yake mafua. Corona ndugu yake ni mafua. Kwa hiyo unafahamu. Kwa hiyo sio kitu kigeni kwako, inatibu mafua pia kwa kuku kwa sababu inaenda kufungua mifumo ile ya hewa, mifumo ya upumuaji yote inakuwa imefunguka, inakuwa ipo wazi. Na kuku unaona anapumua vizuri, anaweza kuishi vizuri kabisa bila shida. Hasa kwa mfano ukiwa unawatandikia malanda na wao wakiwemo ndani, kama una limau unawachanganyia maji yao yale limau, inawasaidia kuwakinga kwa sababu ya lile vumbi lisiweze kuwaathiri kabisa au kuku wako. Ukiweka pumba na wao wakiwa ndani, inaenda kufungua ule mfumo mzima wa respiratory system.
Tunaelewana? Mfumo wa hewa kwa maana namaanisha inaenda kufumua na kufungua mfumo mzima wa hewa. Tunaelewana jamani? Lakini nyingine inasaidia sana kulainisha mmeng'enyo wa chakula. Tunaita digestive system. Inasaidia sana katika mmeng'enyo wa chakula. Hii limau inasaidia sana katika kulainisha chakula. Kuku akila chakula hakijazi gesi tumboni. Limau inatoa ile gesi na inafanya mmeng'enyo wa chakula au mfumo mzima wa mmeng'enyo wa chakula kuwa salama na kufanya kazi vizuri bila changamoto yoyote ile. Lakini limau inaleta appetite ya kula chakula. Inamuongezea, ndio maana tumesema inaongeza vitamini C, inamuongezea appetite ya chakula. Kuku kama anajivungavunga kula, ukiwapa hiyo limau inaongezea appetite ya kula. Sawa ndugu zangu. Leo niona tu niwaletee kasomo kama haka kawasaidie. Kama vile unaona kwamba uko na mafua alafu dawa zinakuchanganya kichwa, wewe nenda kachukue mlimau wako, katakata vizuri, ukitaka changanya na majani yake, unakatakata vizuri, una blend inakuwa laini sana. Unachanganya kwenye lita 20, unawapa kuku wako. Awamu moja tu unawapa. Kesho tena awamu moja, kesho kutwa tena awamu moja. Dozi ya siku 3, siku 5 inatosha sana. Sawa ndugu zangu. I love you so much. Usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe, usisahau kutusupport. Usisahau pia hii ni Kadala Poultry Farm. Karibu sana. We love you. Ciao.